Naam, moja kwa moja basi mpendwa msikilizaji, niruhusu tuende katika pita pita za kwangu. Nashukuru Mungu kwa umbali huu na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikupashe kwa kiduchu tu. Naam, nianzie katika eneo la Kilifi mjini kule Coast, Watu wa Coast mpo. Nianzie kule Kilifi mjini ambapo basi kuna kioja kilizuka hapa mlevi alipochangamkia mlo wa marafiki zake bila kualikwa katika sherehe yao. Jamaa huyo alijutia kitendo hicho baada ya kukamatwa. Marafiki wa jamaa huyo walikuwa wamenunua mlo katika mkahawa mmoja. Jamaa alipowavamia ama alipovamia meza yao na kuanza kutafuna minofu kwa pupa. Majamaa hao walimtazama Polo bila kusema lolote, akitafuna chakula chao hata kabla hao kukionja. Yaani mmenunua kanyama, mmenunua kakitu, wali, mmenunua wali, mmejipanga pale, mmetengeneza appetite. Kama ni mtu kutoka Ingo, umetengeneza, kuna kuku pale kametulia, kamefurahiwa. Alafu kimtu kinatokea, ni rafiki ndio, lakini amekuja hajanawa, amekuja ni mlevi, hajaomba ruhusa, yani amekuja tu amewapata, najua amewapata, akaanza kubugia, anakula bila etiquette. Kile kilimpata, alilimwa, alishughulikiwa, akasema wewe ni rafiki yetu ndio, lakini lazima tukushughulikie. Wakamcharaza mpaka akarudi kuwa soba. Eneo la Kilifi. Chakula. Naam, nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Matayos ambayo iko kule Busia. Watu wa Busia mpo. Ambapo basi kuna makalameni wawili waliwashangaza waombolezaji walipomrushia mistari mke wa marehemu. Yaani inadaiwa makalameni hao walifika mazishini na kila mmoja akajitambulisha kama rafiki wa karibu sana wa marehemu. Yaani wamekuja, kumbe nia yao ni kurithi mke wa marehemu. Yaani ni kama tu mnasherehekea kwamba marehemu ameaga dunia ndio mrithi mke. Tabia gani hii? Si kuna wengi kule nje, mbona? Unajua kuna watu wengine, wakati wengine wanaomboleza, wengine wanakuja pale na sherehe za kwao. Tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Anyway, alifanyika kule Matayos kule Busia. Nikatoka kule nikavuka mpaka Kikima Mboni. Kikima Mboni yasemekana kwamba kuna demu mmoja hapa alizomewa na mamake vikali kwa kumtema mumewe na kutaka kuolewa na jamaa mwingine. Yaani wewe umeolewa, unaacha mume wako alafu unasema kuna mwingine nataka kuolewa na wewe. Utu na wanadamu ulienda wapi? Umekaa na mtu siku kadhaa, hata kama si mwaka, hata kama si miaka. Ai, sasa unatema huyu unataka, kwani alikwambia huyu mwingine ni malaika? Tabia gani? Anyway, alifanyika wapi? Eneo la Kikima kule Mbooni. Kwani huyu mwingine ni malaika? Haya, tafakari nami. Naam, nikitoka kule basi nikafika eneo la Songoret kule Bomet, ambapo basi yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa aliaibika mdosi wake alipompelekea nyumbani pesa alizomuomba, ili hali alitaka iwe ni siri kati yake na buda huyo. Mdosi amekuajiri, mzee amekuajiri pale kazi, kwa hivyo umemwomba pesa ufungue biashara, mbona unataka ikuwe siri kati yako na yeye? Kwani unataka uruke, hutaki kulipa? Kwani ulikuwa na huyu mama alikuwa na nia gani? Kwa sababu huyu jamaa naye, kwa sababu mama alimwomba pesa za biashara akampelekea nyumbani, mzee akiwa na kadhalika. Kwa hivyo akamwambia, o, pesa ambazo ulikuwa umenikopa ndio hizi. Mama akakasirika, mbona umenipatia mbele ya watu? Si ungenipatia tu vile nilikuomba? Kwani zilikuwa za, na alikuwa na nia ya hai. Tafakari zaidi. Unapotafakari juu ya hayo, nimalizie katika eneo la kule Ganze. Ganze inasemekana kwamba kuna kioja kilishuhudiwa katika harusi moja wakati bi harusi alipomtaka mpenzi wake wa zamani kuondoka akidai alikuwa amepeleka kisirani katika hafla hiyo. Huku unafanya harusi, mmepatana na mpenzi wako na kuna ex ametokea na amekuja kuhudhuria tu, anasema ni kuhudhuria tu. Ai, ni kuhudhuria kweli? Akamwambia fanya hivi, kule ulikotokea kanyaga kubwa kubwa, usirudi tena kwa harusi yangu, sikutaki hapa. Anyway, sijui kwa nini lakini mbona labda alihudhuria tu, mama alioverdo, ama naye pia alikuwa na nia gani sijui, ama ni sixth sense ilimwambia hapa huyu ana nia mbaya. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikumbushe tu kwamba ni vema kuwa na shukrani katika kila jambo. Mmoja unaona anahepa ndoa yake, anataka kwenda kwa ndoa nyingine. Really? Okay, ni masuala ya kiajabu ajabu. Wasemaje nawe? Lakini zaidi ya tukiona ndoa yake imedumu vizuri, una marafiki ambao hawataki advantage yako, jifunze pia kwa kumwambia Bwana asante. Shukuru Mungu kwa yote. VMM au kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.